Mwanafunzi mzuri sana wa Profesa Janabi. Na nadhani mnaniona nimepungua kidogo. Kuna watu wanasema unaumwa, hapana, navyozingatia mafunzo ya Profesa Janabi. Na hapa nataka kuongeza tena kupungua kilo 3. Serious. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, niko kwenye hii sekta naona watu wanavyopata shida. Tutakushindwa kufikia kule tunakofika kama Watanzania watakuwa hawana afya njema. Nisisitize mambo makubwa mawili. Angalieni ulaji wenu wa vyakula. Tuzingatie hasa hasa, mimi nasema vitu vitatu, Janabi kidogo anazidisha, lakini punguzeni mafuta mengi, punguzeni sukari, punguzeni chumvi. La pili, tuache tabia bwete, tufanye mazoezi mara kwa mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakika Dr. Samia Suluhu Hassan, kurasa 365, kitabu cha kwanza, kitabu cha pili na kitabu cha tatu, tunakwenda vizuri sana sana sana. Tumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kufanya kazi hii, na tunakuahidi wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu bila kuchoka katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya. Kama nilivyosema, tutajikita kwenye maeneo makubwa haya matatu: ubora wa huduma, ugharamiaji wa huduma za afya, pamoja na kupunguza au kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza, bila kusahau kupunguza vifo vya watoto wachanga. Hatujafanya vizuri kwenye vifo vya watoto wachanga wenye siku 0 mpaka 28, hatujafanya vizuri. Ndio eneo ambalo pia tunalipa msisitizo. Jana nilikuwa Mara, Rais Samia ametupa zaidi ya bilioni 30 tujenge wodi maalumu kwa watoto wachanga tu. Wodi maalumu mtoto mwenye siku 0 mpaka siku 28. Dr. Samia ametoa fedha za kujenga wodi maalumu za watoto wachanga ikiwemo ICU za watoto wachanga. Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Clouds Media, hongereni sana. Mmemtendea haki Dr. Samia Suluhu Hassan. Anapaswa kupongezwa, anapaswa kutiwa moyo, lakini zaidi anapaswa kushukuriwa. Shukrani zetu ni kufanya kazi bila kuchoka.